Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi wa Songwe wametambulishwa uwepo wa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya Rare Earth Elements yatakayotumika katika teknolojia ya kisasa ambayo itasaidia duniani kupunguza changamoto ya athari za hewa ukaa. Hayo yamebainishwa katika hafla ya kutambulisha rasmi kwa wananchi leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya Rare Earth Elements iliyofanyika katika kijiji cha Ngwala wilayani Songwe mkoani Songwe. Dr. Kiruswa amesema ni miongoni mwa madini muhimu na ya kimkakati yanayohitajika sana duniani hususan katika matumizi ya maendeleo ya teknolojia ikiwemo utengenezaji wa betri za magari ya umeme, vifaa vya simu, mota na teknolojia za kisasa. Mkuu wa wilaya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amempongeza Dr. Kiruswa kwa kufanya ziara katika mkoa huo na kumwomba kushughulikia kero na changamoto zilizopo katika sekta hiyo mkoani humo. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo amesema kampuni ya Peak Rare Earth Element ina mahusiano mazuri na jamii na kwamba mpaka sasa kampuni hiyo haijaanza uzalishaji, lakini tayari imejenga shule, kituo cha afya, barabara na imepanga kujenga kituo cha polisi na nyumba ya mkuu wa kituo katika kijiji cha Ngwala.
Kampuni ya Peak Rare Earth ilianza shughuli zake hapa Ngwala za utafiti wa madini mwaka 2008. Wakati huo tulipofika hapa kwa mara ya kwanza, tulianza na utafiti wa phosphate. Baadaye tuliendelea na utafiti tukagundua madini ya haya yanayoitwa madini adimu ya rare earth mnamo mwaka 2010. Kazi za utafiti ziliendelea na ndugu mgeni rasmi, tulifanya utafiti mkubwa sana. Tumechimba karibu mita 45,000 za kufanya utafiti wa madini na kutengeneza njia nzuri ya kuchakata wa madini yetu. Mnamo mwaka 2017 tulikamilisha kitaalamu wanaita bankable feasibility study, na hivi karibuni tulifanya tena kuiboresha kwa kuwa muda ulipita. Tulianza majadiliano na serikali kwa ajili ya kupata mkataba na hatimaye leseni ya uchimbaji mnamo mwaka 2018. Kwa hivyo ndugu zangu wa Ngwala, mnafahamu kwamba safari hii ambayo leo tunasherehekea ni ndefu sana. Mnamo mwezi Aprili mwaka huu tulikamilisha majadiliano na serikali na hatimaye kupatikana kwa leseni kubwa ya uchimbaji wa madini ya rare earth. Tunapozungumza leseni ipo na sasa kampuni inaanza maandalizi ya kuendeleza mradi. Makubaliano haya na serikali, moja ya mambo muhimu sana ni kuunda umiliki wa ubia wa pamoja. Na nasisitiza hapa, umiliki wa ubia wa pamoja kati ya serikali na kampuni ya Peak Rare Earth kupitia kampuni ya Mamba Minerals Corporation. Na kwa hivyo napenda kutumia fursa hii kutambulisha rasmi kampuni ya Mamba Minerals Corporation kama mmiliki wa mradi wa Ngwala Rare Earth. Kampuni hii inamilikiwa kwa ubia, nikisema ubia ni inamilikiwa kwa pamoja kati ya Peak Rare Earth na serikali ya Tanzania kwa uwiano wa asilimia 84 na 16. Huu ni utaratibu wa kawaida ambao serikali umeuanzisha. Kampuni ya Mamba sasa ndiyo mmiliki kama nilivyosema, na kwa hivyo majukumu yote ya kuendeleza, kujenga na wakati wa uzalishaji yatakuwa chini yake.
Cha kwanza ni kushukuru Peak Resource. Mheshimiwa mgeni rasmi huwa anasema kila siku, kampuni hii imeanza kutusaidia sisi Wangwala kabla ya production. Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa, kabla ya kutoa leseni, ndugu zetu hao wamefanya kazi kubwa. Cha kwanza walianza kutujengea nyumba za walimu 2 in 1. Ziko pale Wanangwala, mnajua si ndio? Enzi za Mheshimiwa Donald diwani mjengea nyumba pale kabla hawajaanza production.
Lakini baadaye walitujengea nyumba za walimu zingine Itizilo, kijiji jirani kiko hapo, nyumba za walimu. Tuwapigie makofi. Msichoke makofi hayo, naweza msipige milele, lakini leo yapigwe tu. Lakini ndugu zetu hawa wametuchimbia kisima cha maji Idodomia, tuwapigie makofi. Wametuchimbia kisima cha maji hapa Ngwala kijijini, kisima cha maji kipo, tuwapigie makofi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zetu hawa wametujengea sehemu ya kupumzika wagonjwa kwenye zahanati yetu hapa. Wametujengea nyumba ya mwalimu magereza. Lakini ndugu zetu hawa wamekuwa ni msaada kweli pale inapotokea shida mbalimbali za Ngwala. Kama mnavyojua, Ngwala tulikuwa tuna barabara. Ilikuwa mimi nikija hapa, kwa sababu hapa ilikuwa ni ajenda ni barabara, tunapeleka kidogo kidogo. Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza barabara kilomita 46. Ni uwezo wa TANROADS, hata uwezo wa TARURA hatuwezi kutengeneza barabara kilomita 46 from Kininga to Ngwala. Lakini Peak Resource mwaka jana wametupatia bilioni 1 na milioni 600 kutengenezea barabara kutoka Kininga mpaka leo magari yamefika hapa, karibuni magari 20 yako hapa. Tuwapigie makofi. Na hivi ninavyosema, wataendelea kutengeneza barabara hii, kuiboresha zaidi na kuweka kifusi kikubwa. Ismail, au mimi muongo? Na wewe njoo hapa. Kwa ndugu zangu, hawa watu wameanza kutoa misaada hata kabla ya kuanza kuzalisha. Maana tunasema umefanya nini? Hawa wameanza kutoa misaada kabla ya kuanza hata kuzalisha. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, leo Bwana Ismail kanong'oneza leo asubuhi, katika mipango yao, nilikuwa nasoma na hapa, katika mipango yao hivi karibuni, hili jambo ni kubwa sana, mnisikilize. Madini bila ulinzi ni kazi bure. Kwa hiyo tumejitahidi sisi wananchi kwa nguvu zetu, tumesimamisha jengo la kituo cha polisi mbele pale, karibu na mnara mnaouona pale. Mbele kidogo pana kituo cha polisi, kwa sababu tuliona Ngwala ni mbali. Ndugu zetu hawa wamesema watamalizia kituo cha polisi, mwe walamila makofi. Kwa hiyo wataanza mchakato wa kumaliza kituo cha polisi ili tuweze kumuomba RPC na OCD yuko hapo kwa niaba, watuletee polisi hata wawili kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika kata.
Ndugu wananchi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa fursa hii ya kukutana katika siku hii adhimu ya kusherehekea kupatikana kwa leseni ya uchimbaji wa haya madini adimu yanayopatikana hapa kwenu Ngwala, ambayo yanaongeza orodha ya madini mbalimbali tulionayo nchini na ambayo ndio utajiri ambao Mwenyezi Mungu ameijalia Tanzania kama taifa. Aidha, kwa namna ya pekee sana namshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake imara na uliotukuka na kwa maono yake na maongozi ambayo ameendelea kutupatia sisi wasaidizi wake wa sekta hii ya madini. Na kama mnavyofahamu, lengo la rais wetu mpendwa kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba uwepo wa madini mbalimbali ya aina mbalimbali hapa nchini unanufaisha taifa letu na wananchi wake. Pokeeni salamu za rais wetu Mama Samia anawasalimu. Pokeeni salamu zake za dhati za upendo. Mama Samia amenituma. Mko tayari kupokea salamu zake? Mama Samia akasema hivi, waambie Wanasongwe na wapenda kwa vitendo. Na ushuhuda ni kupitia mradi huu ambaye yeye ndiye ameidhinisha kwamba usainiwe uweze kufaidika nao. Lakini pia Mama Samia amenituma niwaambie kwamba mapenzi yake kwa Watanzania ni ya dhati na mumuunge mkono kwa sababu hata saliti taifa hili. Na msisikilize wapotoshaji wanaopotosha mawazo kwamba eti bandari ya Dar es Salaam imeuzwa. Kwani sasa tuseme na Ngwala nayo imeuzwa? Rais hawezi kufanya kitu kuangamiza taifa ambalo analiongoza leo na mwaka 2025 anategemea bado kuliongoza. Amesema waambie Wanangwala, Wanasongwe na Watanzania wote wanaosikia kwamba mapenzi yake na serikali yake ni ya dhati kwa maslahi mapana ya taifa hili. Kwa hiyo mumuunge mkono, bado anatuongoza na tutegemea 2025 atatuongoza tena. Salamu za waziri wangu Dr. Biteko ambaye naye angetamani kuwa hapa leo, Lakini kwa sababu ya majukumu mengine amenituma niwapelekee salamu. Pokeeni salamu za waziri wa madini ndugu yetu Doto Biteko. Vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru viongozi wa mkoa wa Songwe, tume yetu ya madini wakiongozwa na afisa madini mkazi, wizara yetu yenyewe ambayo nimefuatana na watendaji, baadhi ya watendaji wangu walioko hapa, na serikali kwa ujumla kwa kazi kubwa inayofanyika kuhakikisha kwamba mradi huu unaanzishwa na unakwenda kulinufaisha taifa na wananchi wa Songwe, hususan hawa hapa Ngwala ambao mradi huu umepatikana. Lakini pia nitumie fursa hii kutoa pongezi za kipekee kwa wawakilishi wa jamii bungeni wanaotoka katika mkoa huu wa Songwe, hususan watu wawili ambao tuko nao leo hapa. Naona Baba Mulugo umeimbwa sana hapa, umetuzwa sana na watu wametambua mchango wako mkubwa. Nadhani Neema, naomba usimame Mheshimiwa Neema. Huyu dada ni mdogo, yuko naye darasa la kwanza, ni mara yake ya kwanza kuwa mbunge wa viti maalum. Lakini usumbufu ninaoupata na waziri anaopata alipokuwa anafuatilia huu mradi ni kwamba tu huyu tunasema ni shujaa ambaye hajaimbwa. Hebu mwimbieni hapo kwa kupigia makofi na vigelegele. Na kwa sababu alikuwa anamwombea Baba Mulugo kwamba ukija uchaguzi mwingine aendelee tu, na kweli ana haki zote za kuendelea. Na wewe mama pia, akina mama msimwangushe, mwacheni aendelee kuwa mbunge wenu kwa sababu anawapenda na anawatumikia kwa dhati. Unaweza kukaa mama yangu. Niendelee tu kusema kwamba sekta ya madini imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja nchini, na matarajio ya serikali ni kuongeza zaidi mchango huo kupitia shughuli za uchimbaji, uchenjuaji, usafishaji wa madini, usanifu madini, utoaji wa huduma mbalimbali za kiuchumi kupitia shughuli za miradi ya madini kama mradi huu ambao tunakuja kuanzisha leo hapa. Aidha, azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba sekta ya madini inafungamanishwa na sekta nyingine za kiuchumi kama vile viwanda, ujenzi, kilimo, usafirishaji, mawasiliano, utalii na nishati ili kupanua wigo wa faida za kiuchumi na za kijamii zinazopatikanika kupitia uwepo wa sekta hii ya madini. Na nitumie fursa hii kwa sababu nimesikia baadhi ya changamoto kuelezea tu kwamba kwa swala la kufikisha umeme katika maeneo mbalimbali nchini, Rais Mama Samia alishawahi kutoa maelekezo mahususi kwamba katika maeneo yote ya migodi nchini umeme upelekwe kipaumbele, pamoja na kutolewa katika huduma zingine za jamii kama mashule, hospitali, lakini migodi yote inakwenda kufikiwa na umeme. Na azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba kufikia 2025 umeme huo umeshafika kila kijiji na pia maeneo yenye migodi katika vijiji hivyo zifikiwe na umeme. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwamba tunategemea kuupata huo umeme. Lakini sambamba na miundombinu ya mabarabara haya, nimesikia mkiwatwika mzigo ndugu zetu wa Peak Resources pamoja na Mamba kwamba waangalie barabara. Ni sawa, wataangalia kwa sababu wakianza kuzalisha watatoa CSR, lakini TARURA ipo na TANROADS ipo na serikali ya Mama Samia inaendelea kutoa fedha za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapitika. Na wabunge wapo na ni wasemaji wazuri wanaowapenda, na mtaona hiyo miradi ikiendelea kutekelezwa, lakini bado CSR itapatikana na itachangia pale ambapo TARURA na TANROADS hawajaweza kufikia. Aidha, kupitia mchango wa sekta ya madini katika kuliingizia taifa fedha za kigeni, sekta imeendelea kuimarika na mapato yameendelea kuongezeka. Mathalani mwaka 2022 madini yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3,395.3 yaliuzwa nje ya nchi, ambayo ni sawa na asilimia 56 ya mauzo yote ya bidhaa ya nje ya nchi ikilinganishwa na mauzo ya mwaka kabla ya huo 2021 ambapo tulikusanya na kuuza madini yenye thamani ya shilingi bilioni 3,116.4. Kwa ujumla, ukuaji wa sekta ya madini umeongezeka kutoka asilimia 9.4 mwaka 2021 hadi asilimia 10.9 mwishoni mwa mwaka jana wa 2022. Vile vile mapato ya kodi ya ndani yanayotokana na sekta yetu ya madini yamekuwa yakiongezeka mwaka baada ya mwaka. Mwaka 2021 2022 mchango wa mapato ya kodi ya ndani umefikia takriban shilingi trilioni 2.1 ambayo ni sawa na asilimia 15.84 ya mapato yote ya kodi za ndani. Hiyo ndio ishara kwamba uongozi wa Mama Samia na maongozi yake unaipelekea sekta hii ya madini Kuendelea kuwa ni moja ya sekta zitakazoongoza katika kulitajirisha taifa hili. Nia na dhamira ya sekta ya madini ni kuendelea kuongeza wigo wa faida za kiuchumi zinazopatikana kupitia uwepo wa madini za aina mbalimbali nchini, na hii itawezekana kwa kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini ambayo yanawavutia wawekezaji wengi wazidi kuja kufanya shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na biashara ya madini. Na nitumie fursa hii pia kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri aliongea kwa uchungu sana kuhusu jinsi ambavyo mlikwenda siku moja ili msaini huu mkataba, ukaambiwa kwamba wenyewe hausainiwi, nyingine imesainiwa, na mkaja mkiwa na majonzi makubwa ambayo naamini leo yamefutika. Lakini nitumie tu nafasi hii kusema kwamba kulikuwa na tatizo siku ile, kulikuwa na mapungufu, sisemi makosa, mapungufu ya kiufundi, kwa lugha ya Kimasai tunasema technical issues, na masuala ya kisheria ambayo yalikuwa hayajaruhusu mkataba ule usainiwe siku ile, na wakati uliokubalika na siku iliyotolewa na Mungu tuweze kusaini ni siku ile tuliposaini pale Dodoma mwezi wa 4, na siku ambayo jamii hii imekuja kuhabarishwa rasmi kwamba kile kilio chao. Nilipokuja hapa mara ya mwisho tukakaa chini ya mti huu, mkalia kwamba tunataka leseni, tunataka uwekezaji huu ambao tumeona utafiti wake unaendelea kwa muda mwingi uanze kututajirisha. Nikawaambia nitafuatilia, na siku leseni hiyo ikipatikana tutakuja hapa tusherehekee pamoja. Siku iliyokubalika, wakati uliokubalika ni huu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahi leo na kufuta yale machozi ya kipindi kilichopita. Ndugu wananchi, ili kufikia azma ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ya kuongeza wigo wa faida za kiuchumi na za kijamii zinazotokana na sekta ya madini, hivi karibuni serikali imesaini mikataba ya msingi 7, ikiwepo hii ambayo leo tunasherehekea upatikanaji wa leseni yake ya uchimbaji wa madini, na baadhi ya kampuni hizo ambazo zimeshapewa hizo leseni wako katika mchakato na wao kuanza kutengeneza migodi yao. Lakini kampuni ya kwanza ambayo imewaita wananchi na kuwahabarisha kwamba mradi unakwenda kuanza ni hii. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu kwa sababu wamefanya jambo zuri ambalo linawafurahisha wanajamii. Lakini wengine nao wako njiani. Hatutaki kuwalaumu, tunajua kwamba kila mtu ana mipango yake na nina hakika watakuja tu. Miradi mipya ya ubia ya madini mkakati na madini adimu kama haya ya hapa ambayo tunayazindua leo kuanza uzalishwaji wake ili uweze kuanza, tulionayo nchini imehusisha kampuni zifuatazo: Tembo Nickel Corporation, kampuni ya Sota Mining Corporation Limited, Faru Graphite, Mamba Minerals Corporation ambayo ndio hii ya kwetu kati ya Peak Resources na serikali, Nyati Mineral Sand, Kudu Graphite Limited, Duma na Tanza Graphite. Ni matarajio yetu kuwa kuanza kwa miradi hii kutaongeza pato la taifa na kupitia kodi na tozo mbalimbali kama vile mrabaha, ada za ukaguzi, na zile fedha zinazoenda kwenye huduma zinazoitwa service levy. Aidha, kupitia miradi husika nchi yetu na watu wake watanufaika kupitia kuuza bidhaa na huduma kwenye migodi, na ajira zitakwenda kupatikana rasmi na zisizo rasmi, na kutakuweko pia na uhaulishaji wa teknolojia, maana wenzetu wanapofanya tutakuwa tunajifunza kwa kufanya nao, lakini pia itaongeza weledi kwa Watanzania na utaboresha huduma za kijamii na sekta ya madini. Ndipo mtakapojua kwamba ndio hazina yetu. Kule Uarabuni wana mafuta, mafuta ndio yamewatajirisha. Sisi tuna madini, tunatakiwa tutajirike kama nchi zenye mafuta, ambayo muda sio mrefu haya madini ndio yatakwenda kuchukua nafasi ya mafuta. Miaka ijayo hatutahitaji tena kununua petroli wala diesel. Utakuwa unanunua tu betri ambayo imezalishwa kwa madini yanayopatikana nchini Tanzania, na sehemu ya kwanza tunapoanza kuzalisha ni hapa Ngwala. Ukafunga kwenye gari yako, ukaendesha jioni, ukachaji, ukaendesha tena. Na simu zetu madini yake yanatokana na madini haya haya. Pigieni makofi serikali ya Mama Samia kwa sababu ameleta pesa mbalimbali. Ndugu wananchi, hitaji la dunia la kuingia kwenye awamu ya 4 ya mapinduzi ya viwanda inaitwa Fourth Industrial Revolution inahitaji upatikanaji wa uhakika wa madini adimu. Haya madini adimu kwa lugha ya kigeni wanaita ni critical minerals. Na mimi wanaposema kwamba adimu, mimi sipendi kuita adimu. Mbona tunayo mengi tu hapa, hata miaka 24 nasikia yaishi. Ni madini muhimu, ni madini ya kimkakati, ndio lugha tunazotumia hapo, na ni lazima yaende kuzalishwa ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi Ambayo madini haya yanapozalishwa na kutengenezewa bidhaa mbalimbali yanatengeneza vifaa ambavyo haviharibu mazingira yetu. Kwa mujibu wa taarifa ya Mineral Product Summary Data of 2020 ya taasisi ya jiolojia ya Marekani, United States Geological Survey, jumla ya mashapo ya duniani ya madini haya tunayoita madini adimu yaliyogunduliwa katika kipindi yanafikia jumla ya tani milioni 120. Kati ya hayo, China ambayo ndiyo inayoongoza duniani hadi kipindi tajwa ina mashapo yanayokadiriwa kufikia takriban tani milioni 44, ikifuatiwa na Brazil na Vietnam ambayo kila moja ina karibu tani milioni 22. Urusi ina tani milioni 12, India ina tani milioni 6.9, Australia ina tani 3.3, Greenland ina tani 1.5, Marekani ina tani milioni 1.4, Afrika Kusini ina tani 790 na Tanzania ina tani 890,000 na yanapatikana hapa Ngwala. Aidha, kwa mujibu wa taarifa hii ya US Geological Survey Society, takriban asilimia 97 ya madini ya haya adimu yanayozalishwa duniani yanatoka China, ikifuatiwa kwa mbali na nchi kama Marekani, Australia, Urusi, Brazili, Vietnam na nyinginezo. Kwa ujumla zinakaribia na nyingine zinachangia kama asilimia 3 iliyobaki. Na uhitaji wa madini haya ni mkubwa sana. Na uhitaji wa madini haya umechangiwa zaidi na haja ya dunia kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na madini haya ndiyo yatakayotusaidia kupunguza hewa ya ukaa au hewa sumu hewani kupitia swala linaloitwa Global Decarbonization Agenda, ambayo ni kuondoa athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia teknolojia safi ili kupunguza athari hizo duniani zisiendelee kuathiri watu na maisha yao na mimea na mazingira yetu. Pamoja na matumizi mengine katika viwanda vya teknolojia vya kisasa duniani, uhitaji wa madini haya umeongezeka sana duniani, hususan kutokana na uhitaji mkubwa katika kutengeneza mota za kuzalisha umeme kwenye magari na betri zinazoweza kutunza nishati ya kuendeshea magari hayo ya umeme na vifaa vingine vya kielektroniki. Mathalan, kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2017 ya taasisi ya kimataifa inayosimamia nishati inaitwa International Energy Agency, hadi kufikia mwaka 2016 zaidi ya magari milioni 750 yaliuzwa sehemu mbalimbali duniani, na kati ya magari hayo asilimia 40 yalizalishwa na kuuzwa kutoka taifa la China. Lakini mimi ninaamini, na kwa sababu mkataba wa serikali na kampuni hii ya Peak Resources ambayo sasa wao ndio wanasimamia mgodi huu kupitia Mamba, ni kwamba kwa muda tuliowapangia watakapoanza kuzalisha haya madini, wana mpango na tulishawekea kwenye mkataba wa kujenga mitambo ya kuchakata madini hapa hapa nchini, tutengeneze bidhaa hiyo inayohitajika na dunia badala ya kuchimba na kupeleka kama malighafi nchi za nje. Kwa hiyo siku zijazo nadhani na sisi wa Tanzania tutakuwa miongoni mwa nchi zinazoendesha magari yanayotumia nishati ya madini haya adimu ambayo tunayo kwa wingi hapa nchini kwetu. Ndugu wananchi, kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba taifa hili la China hadi sasa ndio linaongoza kwa mashapo makubwa zaidi duniani na uzalishaji wa madini haya adimu, lakini ikumbuke kwamba sera za China zinazuia haya madini kuuzwa nje kama madini ghafi, na hivyo kusababisha uhitaji uwe mkubwa duniani. Na sisi Tanzania tunakwenda kuzuia madini haya yakiwa ghafi kuuzwa nje ili yachakatwe hapa na sisi tuuze bidhaa zilizotengenezwa hapa hapa nchini. Ndugu wananchi, nchini Tanzania utafutaji wa madini haya ulianza mwaka 2008 kama ambavyo imeshatanguliwa kusemwa, baada ya Wizara ya Nishati na Madini wakati ule kuipatia leseni ya utafiti kampuni hii ya Peak Resources. Nadhani sina haja ya kupitia kwa kirefu, maana mmesikia hatua zote walizopitia, lakini kuna jambo moja ambalo tunajivunia. Madini haya yaliyopatikana Tanzania ni moja ya madini yenye ubora wa hali ya juu kuliko sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo tujipongeze, maana zina ubora wa viwango vya juu vya juu sana vya kimataifa, na hapa Ngwala tunaweza tukazalisha hizo tani 880,000 za makinikia inayotokana na hiyo red ore oxide ambayo ndio bidhaa yenyewe inayotengeneza vifaa mbalimbali vya kielektroniki ambayo ni rafiki wa mazingira. Ni vyema kufahamu kwamba uchimbaji na uongezaji thamani madini katika mradi huu utafanyika hapa hapa nchini Na ndio mwelekeo na maelekezo ya rais wetu na sera yetu ya madini kwamba tunataka madini yetu yachakatwe hapa hapa nchini ili tuweze kupata faida mbalimbali zinazotokana na bidhaa zinazotokana na uzalishaji huo. Tutapata ajira, tutapata teknolojia na tutapata madini mengine ambayo yanapatikanika baada ya kuchakata yale ambayo yalibuniwa. Mradi huu ni mkubwa na uwekezaji wake ni wa dola za Kimarekani 486 milioni na utasimamiwa basi na hii kampuni yetu ya Mamba ambayo mmeshaelezewa jinsi tunavyoshirikiana na wenzetu wa PIC, na serikali ina asilimia zake 16 ambazo hazipungui thamani, lakini mjue kwamba hawa wenzetu wa PIC ndio wanafanya kila kitu. Gharama zote za uendelezaji wa huu mradi ni kila kitu. Sisi tunapokea kodi yetu, tunapokea mgao wetu sambamba na kodi zingine mbalimbali ambazo serikali hupata, na serikali nayo inaendelea kuwa mbia kwa kutoa usimamizi wa karibu kama ambavyo mmetambulishwa wakurugenzi walioko katika mkutano huu. Katika ubia huu serikali itakuwa na hisa huru hizo ambazo haziondosheki, kwa Kikwetu tena kule Arusha tunaziita non dilutable free carried interest ya asilimia 16, na mwekezaji anabakiwa na hizo 84 ambayo yeye ndiye anayebeba msalaba mzima wa kuzalisha haya madini. Ndugu wananchi, kupitia mradi huu nchi yetu inatarajia kukusanya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 4.9 katika kipindi cha awali cha uhai wa mradi ambacho unakisiwa kuwa ni miaka 24. Aidha, mradi utazalisha jumla ya ajira ya moja kwa moja zipatazo 800 na ajira zisizo rasmi 3,000 wakati wa ujenzi wa miundombinu ya mradi. Vile vile ajira za moja kwa moja 225 na zisizo rasmi 1,000 zitapatikana uzalishaji utakapoanza. Na mmesikia kwamba sasa hivi kazi inayofanyika ni ya kujenga mgodi. Kutengeneza mgodi ni sawa tu na unapoanza kujenga nyumba. Utakusanya mawe, utakusanya kokoto, utanunua sementi, utachimba msingi. Kwa hiyo ndio maana, na ninaomba hili lieleweke vizuri. Leo tunapopokea hii leseni na kutambulisha mradi kwamba sasa umepata baraka zote uweze kuanza, msitegemee kwamba mtakula matunda yake kesho. Msitegemee kwamba mwezi ujao mtaanza kudai mgao wetu uko wapi, kwa sababu ni kama kujenga nyumba, tena nyumba ya ghorofa nyingi. Utaratibu wa kuanza kuzalisha ina hatua za kupitia mpaka kufikia mwaka kesho, mwishoni mwaka kesho kutwa na kufikia 2026 ndio uzalishaji wake utachanganyia kwa kasi kubwa, na ndipo tutakapoanza kuona matunda ya mgodi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe wavumilivu, lakini tujue kwamba mradi huu unakwenda kuleta manufaa makubwa kupitia watakaotoa huduma mbalimbali kwenye mgodi huu, kupitia mchango wao kwa jamii, ambayo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru tena. Na washukuru kwa sababu sio kampuni nyingi zinaanza kutoa huduma kwa jamii kabla hawajazalisha. Ninyi mmeanza kutoa huduma kabla hamjazalisha, mabarabara, huduma za afya, maji. Sasa mnataka kampuni bora kuliko ipi? Wapigeni makofi tena ndugu zetu, kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Ndugu washiriki na wananchi wote mlioko hapa, ni matarajio ya serikali kwamba mwekezaji huyu atazingatia sheria, kanuni na utoaji wa huduma migodini utaendelea kubaki kwa Watanzania kwa vile vyote ambavyo wanaweza wakavitoa kama Watanzania. Na hili ni eneo ambalo sisi Watanzania tunatakiwa sasa tukae mkao wa kupata fursa. Fursa zipo. Angalia wanahitaji nini ambacho unaweza kutengeneza. Kama ni bidhaa ya kilimo, kama ni ya ufugaji, labda wanataka mayai, labda wanataka nyama, labda wanataka maziwa. Tutumie fursa, maana zinakwenda kutokea kwa wingi kupitia uwepo wa mradi huu. Serikali imeweka mazingira wezeshi kuhakikisha kuwa shughuli za utoaji huduma zinapewa kipaumbele kwa Watanzania. Ndugu wananchi, uchenjuaji nao wa madini huu usipofanywa kwa uangalifu unaweza ukaleta athari kubwa katika mazingira. Kuna nchi duniani ambazo ziliwahi kuathirika kwa sababu ya kutokuwa waangalifu katika kuchakata haya madini. Imewahi kutokea China, imewahi kutokea Marekani. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito kwa mwekezaji pamoja na mamlaka husika zinazosimamia utunzaji wa mazingira nchini wasimamie suala hili ipasavyo kwa karibu, ili kuhakikisha kwamba athari za mazingira hazitajitokeza katika kipindi chote cha uhai wa mgodi huu au mradi huu na miradi mingine ya aina hii nchini. Kwamba madini haya adimu katika mradi huu yanapatikanika wakati wa kuchakata, ili hatimaye aje na mkakati endelevu wa kuyavuna, na hayo pia tuendelee kufaidi rasilimali hii aliyotupa Mwenyezi Mungu nchini kwetu.
Ndugu wananchi, mwisho kabisa ni waombe wote wanaohusika katika sekta ya madini, wakiweko wenzetu ambao wametukusanya leo hapa, wazingatie sheria, wazingatie kanuni, wazingatie miongozo iliyowekwa na serikali katika utekelezaji wa majukumu ya kuleta tija na ufanisi kupitia uwekezaji katika sekta hii ya madini. Kwa hivyo ndugu zangu, nimalizie basi kwa kushukuru pia, kwa sababu mapokezi tuliyopata hapa na burudani tuliyopata hapa, sijawahi kuona ngoma kama hiyo. Kuna kijana alianguka hapa nikadhani amezimia, kumbe ndio style ya kudansi hapa. Papa Mulugo, kama ndio ulikuwa mwenyekiti wa kamati, wewe na wote waliohusika nawapa heko. Hongereni sana. Ingekuwa Longido ni karibu, ningewaalika siku moja waje waburudishe tukiwa na matukio kama haya. Hongereni sana. Nawapongeza wote ambao kwa namna yoyote ile, wakiwemo ndugu zetu wa Peak Resources na Mamba, mmeshiriki kufanikisha hii hafla. Imekuwa ya tija, imefurahisha. Sikuwa hata naangalia tena saa kwamba nitakuwa nisafiri leo na Papa Mulugo, wa mkurugenzi wangu pamoja na mwenyekiti wa halmashauri. Mimi naona kama Songwe mmebarikiwa na Mungu kuwa na viongozi bora. Nawashukuruni wote kwa jinsi ambavyo mnaendesha majukumu yetu ya wizara hii ya madini katika wilaya hii na katika mkoa huu. Niwahakikishie wananchi hawa na wawekezaji ya kwamba serikali kupitia Wizara ya Madini itaendelea kuwapa ushirikiano wote mtakaohitaji na itakaa karibu na ninyi kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kufanikiwa na utakuwa na tija kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, basi nitamke kwamba leseni hii ambayo tumekabidhisha leo na ufunguzi rasmi wa mchakato wa kuanzisha mgodi huu nimeuzindua rasmi.
Makofi, makofi.
Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tusimame namna hii, tusimame.
Asanteni kwa
Tusimame namna hii.